Tukaambiwa kuna mkutano hapa Riverine pande ya Murang'a, na tukaambiwa ma MCAs tukuje sisi wote, na tumefika sisi wote, tulikuwa tumejaa hapa, lakini ile agenda tuliitiwa jana si agenda ambayo tumeikuta leo kwa meza, kwa sababu huyu speaker kwanza wa Embu na ni rafiki yangu ametuzungusha hivi akatuzungusha, lakini end result anataka tuelekee pale tu mahali ya kuendorse Kithure Kindiki. Sisi kama watu wa Kirinyaga hiyo tumekataa. Hakuna mtu tutaendorse sasa hivi kwa sababu mnakuja kuentice ma MCAs ati mkituambia ati welfare yetu itaangaliwa sijui, na tuliambia president mwenyewe tukamwambia shida zetu kama MCAs, tukamwambia magavana na tukaria na mambo ya ward based na mambo zingine, lakini kama lazima tufuate huo mdogo wa CS Interior kufikia president, wache hiyo maneno ikae. Hata niliambia watu wangu hatutaki hiyo mishahara, ati tunaambiwa tutapewa hiyo maneno ya welfare after one year. Siwache hiyo maneno ya welfare ikae, na endorsement pia wasahau, na hakuna mtu ta endorse kwa sababu sisi tunajua watu wawili, president wetu na deputy wake Rigathi Gachagua. Na sisi kama watu wa Kirinyaga, sisi tunapenda Rigathi Gachagua, na hii mchezo tuko nayo hiyo tusahau. Kithure Kindiki deal na zile mashida tuko nazo za insecurity. Kuna mwalimu kwangu amerepiwa hapo Gatwe ama ni Gateway, hiyo maneno hata hamjaangalia, pombe imerudi. Na pia tuko na cases mingi ya insecurity pale Kutu Siawesame. So deal na hiyo kwanza, alafu hii maneno mengine ya endorsement tutaangalia huko mbele 2027, lakini kwa sasa sahau.